Baba yetu na Mungu mwema, jina lako ni kuu kati ya mataifa yote. Hakika yake wewe ndiye Mola na Mtakatifu, uliye peke yake wa kuabudiwa na kutukuzwa na hao wote waliooshwa na damu ya thamani ya mwanao. Ukatwae sifa katika kusanyiko hili, ukatwae utukufu, e Mungu Baba. Unastahili Baba yetu, unastahili, hakika yake unastahili. Baba, kanene na watu wako, wako tayari, mioyo yao imekuelekea wewe, hawana mwingine zaidi ya wewe Baba yetu. Wana kiu na njaa kulipokea hilo neno lako, e Baba. Acha Roho wako Mtakatifu akaseme na kila mmoja wetu, akimtia mafuta ya usikivu, atasikie toka kwako Baba, maana hakuna pazia tena. Sema na mama na baba, sema na binti yangu na kijana wangu, mtoto wangu na mjukuu wangu na wazee wangu, nena nao tena Baba. Na mtumwa wako Baba yangu, najiweka tayari kuwahudumia watumishi wako hawa ambao Yesu alikufa kwa ajili yao, aliteswa, alisulubiwa, alikufa, akachukua dhambi zetu zote. Ni kwa ajili ya hawa, na kwa ajili ya hawa najiweka tayari na najitakasa, nikisii rehema zako na neema yako, hata nifanyike kinywa cha Roho Mtakatifu. Nena nasi Baba, acha mafuta mabichi yawe juu yangu, nami nakuahidi Baba, siongezi wala sipunguzi. E Roho Mtakatifu, unisaidie. Wote tuseme amina. Niwaombe tukae kwenye viti vyetu vya ushindi. Kaa kwenye kiti chako cha ushindi, mtumishi wa Bwana. Na hesabu kuwa ni heshima kubwa na ya kipekee ambao nimepewa na Baba kusimama mbele yako. Ningependa uelewe jambo moja, kwamba mimi ni mwenzako na ni mtumishi ambao nimetumwa nikutumikie. Naomba unipe nafasi kama unavyompa nafasi mchungaji wako, unipe nafasi, uniazime nafasi katika moyo wako ili niweze kukutumikia. Na kwa wale ambao hawanifahamu, pengine ni mara yao ya kwanza kukutana na mimi au hawajasikia habari zangu, kama mchungaji alisema, jina langu linajulikana kwa Ntizo Mpeba au Ntizo Mpe Ezroni. Na zaidi ya hayo majina, kweli najishuhudia mwenyewe, na si mwenyewe tu, na pia nashuhudiwa na tabia zangu na maisha yangu nayoishi yananishuhudia kwamba nimeitwa na Mungu. Na nafanya kazi na Roho Mtakatifu. Hilo linanipa faraja kubwa, linanipa faraja ya ajabu kwamba sifanye kazi hii peke yangu, niko pamoja na Roho Mtakatifu. Japokuwa wengine wanaweza kumtafsiri vingine, lakini ni hiari yao kumtafsiri wanavyotaka, lakini mimi namjua ni mjumbe aliyetoka makao makuu, aliyotumwa kunisaidia na kufanya kazi utumishi huu pamoja naye, na namheshimu sana. Huyu Roho Mtakatifu ni rafiki yangu sana, ananivumilia katika mambo mengi na ananionya wakati mwingine, na wakati mwingine ananitia moyo ninapovunjika moyo, nafika mahali sioni mbele wala sioni nyuma, lakini ananiambia nijipe moyo, ananitia moyo nisiogope, Siko peke yangu. Wakati macho yangu yanaona mauti, yeye ananipa miwani mingi, naanza kuona uzima na bubujika. Haleluya! Ni neema ya ajabu kufanya kazi na Roho Mtakatifu. Na si kufanya kazi naye tu, lakini niseme, niache hayo, nizungumze jambo moja. Kwa kuwa mimi ni mtumishi, mimi sio Bwana, mimi ni mtumishi. Nastahili heshima ya mtumishi tu. Heshima ya Bwana sihistahili. Na heshima ambayo ninayoiomba kwako ni kunikubali katika hali yangu hii hii. Ukinikubali nilivyo, utakuwa umeniheshimu. Na nitaomba uwe mtu mzima, utumie akili, usiingie rohoni tu. Tumie na akili ulizo nazo, maana ni za muhimu sana kuchambua na kupima. Usiamini kila kitu kisema amina. Pima, una kipimo moyoni, na wewe una Roho wa Mungu, una neno la Mungu. Pima, uone lile ambayo liko sahihi, chukua. Lile ambayo unaona haliko sahihi, weka kando. Yamkini ni sahihi, ila si kwa wakati huu au kwa wakati ujao. Au ni sahihi kwa mwingine, sio kwa kwako. Kwa hiyo usihukumu haraka. Hilo naliomba. Usihukumu kwa haraka, uwe mtulivu na uwe mwanana kama baba yetu alivyo, kama ulivyofundishwa. Na Biblia inasema kweli ambayo mmefikia mwenende katika hiyo kweli. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni mgeni kwako na wewe ni mgeni kwangu. Nitaenda taratibu kwa muda mfupi, muda nilionao, lakini nitazungumza kile ambacho Bwana anasema niseme na wewe. Nina mengi ya kusema ya kwangu, tena na mengi ya kusema ya watu wengine, lakini hapa na ya kusema ya neno la Mungu peke yake. Ninaloliomba la mwisho ambayo nitakuomba, endapo huyu Roho Mtakatifu atatembea hapo ulipo, atakutendea jambo moja kutokana na huduma hii, naomba uinue macho yako kama nilivyomwambia, anastahili Bwana kumpa utukufu, mimi unihesabu tu kama mtumishi, basi itakumefanya vizuri, kwa sababu nilikwisha onywa mara nyingi sana kwamba wizi wa kuiba utukufu wa Mungu, Mungu hawezi akavumilia. Atavumilia mambo mengine, ni mvumilivu katika mambo mengine, lakini si mvumilivu katika wizi wa kumuibia sifa. Hapendi kabisa. Na hilo ni onyo nililoonywa wakati ninaambiwa kwamba nafanya kazi, siko peke yangu, kwamba Roho Mtakatifu atafanya kazi pamoja nami. Kwa hiyo kuna sehemu ya kwangu na kuna sehemu ya Roho Mtakatifu. Naomba ulielewe mapema hilo. Asante kunielewa watumishi wa Mungu. Niende kwenye ujumbe. Nilikuwa na mawazo mengi sana yakanipelekea kujitenga na kwenda mahala ambapo siwezi kuongea na mtu kwa muda. Nilikaa huko kutokana na mambo yaliyokuwa katika moyo wangu ya kanisa, na maswali mengi niliyokuwa nayo nilikuwa nahitaji majibu. Na hasa ninapokuwa naona nguvu ya majibu ya maombi ya watakatifu imepungua sana. Watu, kanisa linaomba sana, linafunga sana. Na tuna utamaduni wa kufunga kila mwezi wa kwanza wote siku 30, wakati mwingine tunaongeza, watumishi tunaongeza, lakini mabadiliko na matokeo yanakuwa haba kabisa, kwa chache sana, si kama matarajio yetu. Na tumekuwa tukiombea na watu wagonjwa kupona, na wakipona ni kama wiki mbili, wiki tatu, ponyaji haukae, na wengine wanakufa baada ya kuwa wazima, wanaondoka. Kwa nini hili? Mambo haya kwa nini? Hayo yalinifanya niende mbali sana, watumishi wa Mungu. Nilienda mbali sana. Nilianza kufikiria na kuhoji hata utumishi nilionao kwamba labda sikuitwa na Mungu. Lakini ushahidi ninao kwamba Mungu ameniita na hauwezi kukanushika. Kwa nini kitu kama hiki? Lakini nilipata kitu kimoja nilipokuwa naangalia katika ulimwengu wa rohoni. Kwa watu wa rohoni, kisema wa rohoni tanielewa. Sikuwa nimelala, hapana. Nilikuwa peke yangu, labda kwa sababu ya uchovu na njaa, sijui, lakini sikuwa na njaa kwa sababu nilikuwa kama mtu aliyefiwa. Mtu aliyefiwa, hata ukimletea chakula chochote utambembeleza kwa sababu ya uchungu alionao wa kuondokewa na ndugu yake au mtoto wake au mtu wa karibu naye. Kwa kweli ukimpata chakula hana nafasi ya kula, na njaa inatii inaondoka. Akisikia ameanza kuwa na njaa, ujue kwamba ule mzigo au ule uchungu umeanza kupungua. Nami ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo sikuwa na haja wala wazo la chakula. Lakini nilipata picha ambayo ninataka nikueleze mambo matatu. Wakristo wa sasa wamemzoea Mungu, wamezoea wokovu, wamemzoea Mungu. Wakristo walio wengi, watu waitwao kwa jina la Kristo, wamemzoea Mungu, wamemfanya Mungu kuwa binamu yao, wanautani na Mungu. Hilo ndio lilokuja, na ni mbaya kumzoea Mungu. Mungu ni Mungu, kama tulivyokuwa tunaimba hapa na tisha. Yeye sio binadamu kama sisi, hata tumfanye kama mtoto, hata tuanze kumtania, hapana. Na hii ilisababishwa na kitu kimoja. Waisraeli katika mlango wa Kutoka 20 na mstari ule wa 20, walipompigia kelele Musa wakiwa jangwani, ni wewe tu unazungumza na Mungu. Walitaka wamsikie Mungu. Wao wanataka na sisi tumsikilize sisi wenyewe. Na hilo ombi lao lilikubalika. Musa, Mungu akamwambia, waambie wajiandae, wajitakase kwa siku 3, na tutakutana kwenye mlima fulani. Kawekea na mipaka, utaratibu, mahali watakaposimama wasikaribie wala kitu chochote kwenye mlima huo. Na wakati walifurahi, walifurahi sana, na walienda kwa furaha na kwa msisimko mkubwa. Lakini cha ajabu, tetemeko kubwa lilitokea, radi zilipiga za hapa na pale, moshi ukalipuka, moto mkali, hofu kubwa ikawaingia. Mungu hajazungumza. Wakamwambia Musa, inatosha basi, wewe tu useme na Mungu, basi inatosha, hatuhitaji tena, hatuhitaji kabisa.
Takalosema ni hilo, hatuhitaji, inatosha wewe, nenda tu Musa. Na waliogopa, hawakudhubutu kukaribia hata eneo lile. Ndipo mstari wa 20, labda nisome hilo andiko kwa sababu nimelitaja, kitabu cha Kutoka sura 20. Kutoka 20 mstari ule wa 20, kuna jibu hilo ambalo nataka niliseme hapo. Si kama nimekosea au, lakini andiko ndio hilo.
Kutoka 20 mstari wa 20.
Ya Ndio.
Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi.
Ili kwamba msifanye dhambi. Lengo, msiogope. Amekuja ili utisho, hofu ya kumcha yeye iwe mbele yenu siku zote. Msimzoee, msilizoee neno lake, ili iwafanye hali hiyo itawapelekea msitende dhambi. Lakini kama kitisho kikiondoka, hofu hii ikatoka ya kumwogopa Baba huyu Mungu wa mbinguni, basi ni rahisi kufanya dhambi. Sasa Wakristo, kitisho hiki, hofu hii ya Mungu imepungua ndani ya walio wengi. Hawana hofu ya Mungu. Sasa swali linakuja, nitawasikilizaje watu? Watasikia nini? Watu ambao hawaniogopi, hawanipe heshima yangu. Na Yesu alilieleza hili, ikiwa tunampenda tukiyafanya yale anayotuagiza. Kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, na haya nayowaamuru hamyatendi? Huo ni utani, hiyo ni dharau. Kwa lugha nyingine, Wakristo wengi wanamdharau Mungu. Tunamdharauje Mungu? Ni kwa sababu hatumuogopi. Tuko tayari kuogopa ibilisi, tuko tayari kuogopa wachawi, tuko tayari kuogopa wanadamu, lakini Mungu kama Mungu mwenye uwezo wote, mwenye nguvu zote, hatumuogopi. Kuna mahali Yesu aliwaambia wanafunzi akiwatia moyo, akiwaambia nitawaelekeza mtu wa kuogopa tu, wengine wote waheshimuni, wapeni heshima zao, lakini muogope yeye aweze kuua mwili wako na roho yako. Ogope huyu. Lakini Wakristo wanaogopa kifo. Kifo kikisimama ndio wanaanza kutafuta uso wa Mungu kwa sababu ya shinikizo fulani ya kuogopa kufa. Na neno kufa kwa Wakristo waliozaliwa mara ya pili halipo, kwa sababu nguvu na uwezo wa kifo ni dhambi. Uhai wa kifo ni dhambi. Na sasa dhambi, kama hakuna dhambi, kifo hakina nguvu juu yako.
Mungu alimwambia Adam, siku utakapokula tunda hili hakika utakufa. Mauti ilikuwepo, lakini ilikuwa haina uzima, kama imezimia. Ilikuwepo mauti. Mauti iliumbwa kabla ya Adamu, ilikuwa haina uzima. Na wakati huo Mungu anamwagiza, anampa maelekezo hayo. Ibilisi alikuwepo, Shetani alikuwepo, akajua hili jitu siku zote naliona hapo limelala hivyo. Aha, kumbe uhai wake ni dhambi. Akaliweka, ni uasi. Kwa hiyo ndipo alipotenda dhambi liliamka, na ndipo mauti ikaonekana. Waebrania inatupa kazi ya msalaba. Alichokifanya Yesu, alikuja kunyang'anya nguvu na uwezo na uhai wa mauti, ili waweke huru wale wote walio na hofu ya mauti, kwa sababu tangu wakati huo mauti ilitawala ulimwengu. Ndio maana watu wote wanaogopa kufa, wote. Kuna hadithi ya bibi mmoja alikaa miaka mingi, watu wanakufa, anasema jamani, mimi ningekufa mimi mwenyewe. Kila wakati natafuta kufa, kila wakati. Wajukuu wake siku moja wakatoka wakasema, bibi, hapo kuna simba, masimba yamemaliza watu, wanakimbia hapo hapo. Tena wamefika hapo karibu, bibi, wamekimbia wale watani wake. Bibi yule pamoja na kwamba hana nguvu, aliparamia pipa, yani atumia kama pipa, lakini ilikuwa hazipo pipa, ni vyombo vile wanawekea nafaka. Aliparamia kuingia kujificha mle ndani kwa sababu ya hofu. Baadaye wajukuu walikuja kuangalia, wanamkuta yumo mle ndani. Bibi nini? Yes, msema simba. Si wewe kila siku unatafuta kifo? Tunapo mzoea, wakati wanasema kukomaa, wengine wanasema nimekomaa. Hii ni hatari. Siku moja nilimsikia mtumishi wa Mungu, ilikuwa mwaka wa 75, kwenye mkutano, mwaka wa 1975, tukawa kwenye mkutano wa Injili, na yule mhubiri akamshika mkono mchungaji wa kanisa hilo lililoandaa huo mkutano. Alimwombea. Katika maombi aliomba ombi hili, akamsihi Mungu, analirudia tena, naomba Baba usimpe kulizika. Lilinikwaza mimi kwa sababu nilisema, Biblia inasema tuliziki. Sasa huyo anamwambia asiliziki. Sasa hapa namwombea nini? Si kama namrani tu. Ikanisumbua sana kichwani mwangu mpaka nikawa nawashirikisha na wengine. Mliasikia yale maombi mtumishi aliombea, alimwambia asiliziki. Wengine wasema hatukusikia, lakini mimi nilisikia sana, liliniumiza. Lakini baadaye nikaja kuelewa umuhimu alikuwa anamaanisha nini. Unapolizika, kwa mfano hata kazi, mwanzo unakuwa na shauku na njaa na shauku sana, lakini ukishapewa kazi, umeajiliwa, wiki ya kwanza na ya pili hupoteze hata dakika moja.
unawahi kufika. Mwezi wa pili na shughuli zote, hata dakika upoteze, unafanya kwa uaminifu kabisa. Lakini ukishazoea ile kazi, hata saa 2 utaingia baada ya saa 1:30. Kazi nitazifanya tu mara moja, kisha zizoea. Kwa hiyo kisha zoea, tabia zingine zilizokuwa zimejificha zinaanza kutokezea kwa sababu ya kuzoea. Kwa Mungu hatusimzoee. Ukimzoea utajikuta katika kundi lingine. Waliomzoea walimtukana, waliomzoea walimsulubisha. Hicho ni kitu kibaya ndugu zangu, kinamuumiza Mungu kwetu tuliookoka, sisi tuliookoka. Na hii ya utani utani wa Mungu hatumaanishi tunachokiamini, kinatupelekea kukosa imani na Mungu na neno lake. Nilionyeshwa katika roho kwamba imani haipo, lakini ni Wakristo kanisani tunakwenda, lakini imani inayotokana na Kristo hatuna. Tuna nini basi? Tuna imani na dini letu, tuna imani na viongozi wetu, lakini imani na neno la Mungu, imani ya Kristo. Na hili limezaliwa na kule kuzoea na ule utani umedukuta mdomoni, tunamwamini Mungu. Kwa nini Biblia inasema hiyo sio tija? Hata mapepo yanaamini na kutetemeka. Je, huoni kwamba tumenyang'anywa imani halisi inayoshinda ulimwengu, imani inayotokana na neno la Kristo, imani inayoletwa na kusikia neno la Kristo ikaingia, ambayo imetoka juu, ambayo ndiyo inatupa ushindi wa kuishinda dunia, tukawa tumeipoteza, tukawekewa imani ambayo hata mapepo wanayo. Hata mapepo wanaamini, lakini hawezi kuokoka. Wanaamini kwa mdomo, na ndicho kilicho kikumba wakati Yesu anakuja kwa Wayahudi. Amewajia Wayahudi, kasema aliyolisema nabii Isaya ni kweli, kwamba hawa wanaheshimu kwa mdomo, lakini mioyo yao iko mbali. Imani ya mawazo, imani ya mdomoni tunayo, tumeokoka. Kama ninasema sahihi, utajua. Tunaojuaje? Nikuonyeshe. Upatwe tu na tatizo, matokeo yake ndiyo yatakujulisha una imani na Mungu na neno lake au huna. Tatizo tu likujie. Je, bado uko kwenye hiyo imani unayoinena, unaiishia? Shida ni moyo wa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha kipekee kabisa, na moyo wake ni wa aina yake, hakuna anaweza kuufahamu Wala hata wewe mwenyewe au mimi mwenyewe siujui, na hakuna anayeweza kuufahamu, kwa sababu inasema una udanganyifu wa hali ya juu. Unadanganya na unakudanganya na wewe mwenyewe. Na ndio sababu unahitaji kutahiriwa. Ni mambo ya kawaida nazungumzia, naongea na nyinyi, najua unayafahamu kuliko mimi, lakini ukweli ndio huo. Tembelea Mkristo anayesali na kufunga na kuomba, tembelea na yule ambayo hasali wala hafungi, waende kanisani. Watu wanasema Mungu, lakini tabia ya neno utakuta wote hawana. Ila matendo utamkuta yule hasali ana matendo mazuri kuliko yule anayesali. Imani, sijui niseme nini. Imani ni roho. Mtu yeyote aliye na hii roho ya imani iliyo ndani moyoni mwake ikashika nafsi yake, ni tofauti kabisa. Hawezi kuwa kama ulivyo wewe. Lile alinenalo ndivyo alivyo. Jambo la tatu, na naleta muhtasari tu. Jambo la tatu, Wakristo hawapendani. Wakristo wa sasa, tukiwaleta Wakristo wakati ule wa wakina Yakobo na wakina Petro au nyakati hizo za nyuma, za miaka ya nyuma, tuwalete na Wakristo wa sasa, tukapime ule upendo wa kupendana. Acha kumpenda Mungu, kupendana wao kwa wao. Wale watasema hawa sio Wakristo. Pendo la ndugu tumeibiwa, hatuna. Na kama kuna kitu kinachougusa moyo wa Baba yetu na kinachomuumiza Yesu Kristo na kumfanya machozi yatoke kama na machozi ya kutoka akatoka, ni kutopendana, kutokuwa na upendo kwa ndugu yako. Imevuka mpaka hata watu wa dini moja hawapendani. Watu wanaosali pamoja, wanakula mkate kwa pamoja na kikombe kwa pamoja. Acha wale ambao wana kikombe chao na madhabahu yao, na sisi tuna wenye madhabahu moja, hawapendani, maana hawabebeane mizigo, hawajuliane hali, mambo mengi tu. Sasa huo ni sio Kristo. Na kinyume cha hapo ni kuchukiana. Roho Mtakatifu analieleza wazi kwamba wengi ni wauaji. Niwaeleze baadhi ya watu, hukumu itakayokuwepo, tutaambiwa sisi tuliua. Utashangaa ukichukia mmoja, mbili, tatu, hata kama una sababu ya kumchukia, wewe huhitaji kumchukia, kwa sababu wewe sio muuaji. Hiyo roho ya kuchukia imetoka wapi? Kuchukia. Waraka wa Petro wa Yohana alisema amchukiaye ndugu yake Ni muuaji. Utakwepa hiyo hukumu? Mbona hata kumsalimia hutaki kumsalimia? Na umeokoka na unanena kwa lugha, lakini moyo wako umemchukia mno, ila ukimwona unamwonyesha ni mpendwa. Akikupa kisogo unanamka maneno mabaya na makali sana kwa ndugu yako ambaye amelibeba jina moja na wewe, wa familia moja ya Mungu. Kweli wewe huoni kwamba wewe ni uzao wa Kaini? Kwa nini? Hiyo sio tabia ya wana wa Mungu. Na Yesu aliwaambia hili katika tafsiri ya amri za mfalme. Katika ufalme huu wa Mungu, ufalme wa Mungu, tuache ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu ambao Yesu alikuja kuusimika na kuanzisha, akawaambia sasa ufalme wa Mungu uko mikononi mwenu, umewakaribia. Katika huu ufalme wa Mungu, katika huu ufalme sheria yake ni mbili, hasa ni moja inayosema mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote, nguvu zako zote, akili zako zote, hayo yote mpende Mungu, umpende Bwana Mungu kama alivyo Mungu, bila sababu yoyote. Iwe ndiyo tabia kumpenda Mungu. Hata kama hakuna jehanamu, hakuna mahubiri ya jehanamu, bado unasikia kumpenda Mungu. Na ya pili yake inaleta tafsiri ya hiyo ya kwanza, inafanana na hiyo, inasema jirani yako mpende kama nafsi yako, ndugu yako mpende kama nafsi yako. Kwa nini? Kigezo cha kujua unampenda Mungu, kipimo cha kwamba unampenda Mungu ni jinsi unavyompenda unayemwona. Alihoji swali, utasemaje nampenda Mungu na wakati huu unayemuona unamchukia? Mungu hujamuona. Mungu ni nani? Kwetu, kwa wazee wetu wa zamani, katika huko miaka ya nyuma, walikuwa wanakaribishana kwenye mapombe. Sasa kwa sababu alikuwa anakaa porini, anavuka mlima anaenda mlima mwingine, anatembea na mbwa wake. Sasa ule mbwa wake akifika mahali pale, alafu mwenyeji aliyemkaribisha anampiga yule mbwa, mwenye mbwa anaondoka, anasema umenifukuza. Kama ungenipenda na ungenikaribisha, hata mbwa wangu ungempenda. Ni sawa na haya Yesu aliyosema. Ikiwa sura ya Mungu umeidharau, huipendi, humpendi kiumbe ambaye anamwakilisha Mungu, ndiyo Mungu mwenyewe unamwakilisha Mungu, halafu unamchukia. Hujamchukia huyo, umemchukia aliyemuweka. Na ndiyo sababu ukisoma vizuri Yuda anasema hivi, hata siku ile malaika hakudhubutu kumtukana au kumfanyia jambo lingine, alimwambia Bwana akukemea, anamwambia Ibilisi. Ndugu zangu, watu wengi wataangamizwa na jambo hili. Pima moyo wako vizuri na wa kwangu. Mtu akikufanyia vibaya unasemaje? Matokeo yanayokujia ni nini?
Unambariki au unakasirika au unafanyaje? Na ukikasirika, hasira zako juu yake zinachukua muda gani? Jua linatua, wiki inapita, mwezi unapita, bado una hasira naye. Wauaji hawana msamaha, hawezi kusamehe. Atakwambia nimekusamehe, lakini hajakusamehe. Atatekeleza kilicho moyoni mwake na atatumia hila zote. Wanaoangushana si wakina nani? Kupendana. Watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Yesu akwambia ndipo watajua kwamba nyinyi ni Wakristo. No. Watajua kuwa nyinyi ni wanafunzi wangu. Wanafunzi wangu watafahamu. Hamtahitaji kuambia. Cha kufanya mpendane tu. Dunia itajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Watajua. Kitakachowajulisha na kuwashuhudia kwamba nyinyi ni wanafunzi wa Yesu ni huo upendo wa kupendana nyinyi kwa nyinyi. Leo kila mtu ni binafsi, na roho ya ubinafsi sio ya Mungu. Hata maombi ukiomba huwezi kuchukua kuombea watu, unajiombea wewe mwenyewe na hujibiwi na hujiulizi kwa nini. Badilisha maombi yako, angalie sasa. Beba mizigo ya wengine, halafu angalie jinsi ya kwako na itabebwa. Jambo lingine, wivu mbaya. Ndani ya nyumba ya Bwana mna wivu mbaya ambao hata duniani haupo, hata kwenye masinagogi ya shetani hawana. Hakuna anatakia mwenzake kuendelea mbele, no. Afurahie maendeleo ya mwenzake, wachache sana. Na hii inathibitika kwa sababu hatusapotiani, hatufurahii maendeleo ya mwenzetu kiroho au kimwili. Tuna wivu mbaya. Sitazamie Mungu atajibu maombi kama kanisa na huku na wivu huu. Ni vitu ambavyo vimejificha katika neno Ukristo. Na kumbuka hata walioleta Ukristo sio Roho Mtakatifu. Na ndiyo sababu Wakristo si nyuma ya Kristo kuna jambo. Waliotubatiza na sikukubali ni wapagani waabudu miungu. Tunabeba roho za kipagani zilizobatizwa kwa jina kama Wakristo, kama sio Wakristo. Hakuna mahali popote Mungu alituita Wakristo. Au hata mitume wanapoanza waliitana ndugu. Walilijua kwamba huyu ni ndugu yangu. Kila aliyeokoka ni ndugu yangu. Alimheshimu kama ni ndugu yangu. Lakini wale Wakristo, wale watu wa Antiokia, kanisa la Antiokia linatembea, wanawaangalia, wanaona hawa watu ni wafuasi wa Kristo. Lilianza hapo. Hawakutaka kusema ni wanafunzi wa Yesu. Waliwasema hawa ni Wakristo, walikuwa sahihi. Wivu mbaya. Siwezi kueleza mambo ya wivu huu, maana wewe unajua kunizidi tafsiri za wivu mbaya.
Unakupelekea na mtu na mfitini na kuwa na fitina juu yake na mambo mengi tu, na huku naenda kanisani ni Bwana asifiwe, amina, Bwana asifiwe, haleluya, amina. Jicho libaya kwake kama la Kaini. Na lingine mbaya ambayo Mungu alinieleza katika ulimwengu huu wa roho linalovuruga na lipo ni kujihesabia haki, kujiamini na kujihesabia haki. Kinachowapa kujihesabia haki, wanahesabu matendo wanayoyafanya kanisani. Sio hajihesabu kwa imani, kwa haki, anajihesabia haki, matendo. Wengi sasa kwa njia hii wamekuwa wanafunzi wa Musa, sio wanafunzi wa Yesu. Wanafikiri matendo haya, matendo mazuri, kwamba labda Mungu atapima kama ile imani, kwamba atapima matendo mazuri na mabaya, kama matendo yatakuwa mazuri mengi utaingia mbinguni. Hapana, hatuingii mbinguni kwa sababu ya matendo mazuri au mabaya, no. Ni neema katika Kristo Yesu kwa imani, hatujihesabia haki, kwa sababu sheria ilishindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalisumbua moyo wangu. Najua ninapozungumza haya sisisimki na wala sikusisimue. Naongea na waliookoka, siongee na wapagani. Kama kuna watu walioharibika huku wanaonekana ni wazima na wamekufa huku wameonekana ni Wakristo wenye haya mambo nayozungumzia. Nilisoma Ufunuo nikakuta makundi mane, kama mane, ile Ufunuo 22 kama sikosee. Kitabu cha Ufunuo kuna vikundi viko nje. 21 mstari wa 8. Samahani, ni 21, tuanze mstari wa 8, mtu atusomee.
Ufunuo 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na nini? Na kibiriti. Lakini hebu mahala ambapo nipata kusema zaidi sana, bado kitaka kukuonyesha, panasema nje ya mji huo wa Yerusalemu, nje. Ameanza na umbwa. Mstari itakuwa mstari wa ngapi yule? Pale mbwa wapo pale ndio wako nje ya huo mji. 22 mstari ule wa 15. Tusome hapo.
Ufunuo 22 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Huko nje ya huo mji wa Yerusalemu, anasema wako umbwa. Umbwa ni kundi la waliomjua Mungu, walioitwa kwa jina la Mungu, wakaviacha. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi anapowatuma, lulu zenu msiwatupie umbwa, kwa sababu wanaweza kazikanyaga wakawarukia, au nguruwe. Petro anasema mfano huu umewafikia kwamba umbwa amerudia matope. Umbwa ni wabaya sana, wanauma, na hawa ndio wanaotumiwa sana, wanaotumiwa sana sana kuangusha watoto wa Mungu wachanga. Umbwa ni watu ambao wanamjua Mungu, wakamzoea Mungu, wakamfanya Mungu kuwa mtani wao, hofu ya Mungu ikaondoka. Hao ni wahatari sana, ndio wanaitwa umbwa katika lugha ya mbinguni. Anawaona kama umbwa. Kwa nini? Kwa sababu wamerudia matapishi yao walioyakana, walioyatapika. Hiyo ni tabia ya umbwa, kuyarudia uliyoyakana kama mtu mzima bila kuwekewa shinikizo lolote. Ni sawa na umbwa. Na amesema kuna wachawi pale. Au uchawi sio ule wa sumu tu wa kumfa fulani. Kuna uchawi mwingine mbaya sana wa maneno. Mtu anaweza kukuloga kwa maneno mabaya. Midomo iliyojaa maneno mabaya ni sumu. Miaka ya 80 nilienda Mwanza, nilikuwa na hudumu. Sasa akawepo mama mmoja tulienda kumwombea. Yeye alikuwa ameambiwa anakufa. Aliletewa unabii aandae mambo yake yote, anakufa. Tangu alipopokea lile neno akaliingiza moyoni, liliingia ndani. Walimleta, ungefikiri ni wa ukimwi kama ungelikuwepo wakati huo, miaka hiyo, kama ungekuwa unaonekana, hilo ukimwi ulikuwa bado. Lakini sisi tulipomwona tulijua amelogwa, ni mapepo ndio tulijua. Tulikemea sana. Kemea siku ya kwanza, mama anarudi hivyo hivyo tu. Siku ya pili, siku tunamaliza semina ile, nikajiuliza, nikamuuliza na mchungaji, huyu ni mkasema ni Mkristo wetu mzuri kabisa, na ni Shemas, anamsifia katika matendo mazuri. La sasa zile sifa za pasta kwa huyu mgonjwa zilinifanya nisipate usingizi, nitake kujua kiini. Nikaambiwa amelishwa uchawi. Na nilipouliza uchawi aina gani ili tumtapishe huyo mtu autapike, unabii alioletewa, sio kitu kingine. Nikaelezwa pale, nikamwambia basi, nikamwambia mchungaji, leo hatutamuombea ila nitaenda kuongea na mgonjwa. Na niliongea na mgonjwa nikamweleza, mama sikiliza, najua kuna manabii wengi wamekuja kwako, ndoto nyingi umezipata, hata na wewe mwenyewe unaweza kujiona umekufa, lakini nataka kukwambia kitu kimoja, na mimi uniamini, ni nabii. Nimetoka Tabora, yamkini nimetoka Tabora kwa sababu ya wewe, hawa wote wengine tu, lakini ni wewe umenileta Tabora.
Nikutabirie jambo nzuri kwamba Mungu ameniambia hutakufa. Akachangamka. Kweli mchungaji? Ndiyo, hufi. Kama nitakufa ujue mimi na mume wake iko hapo na mchungaji yupo hapo. Kuanzia na kifa huyu mtu, elewa kwamba mimi sio nabii na usinikaribishe kanisani kwako. Hutakufa na huna ugonjwa. Umeamini, ulilishwa neno hili ukalila, ndio uchawi wako. Sasa nataka niombe kitu kimoja, uyarudie maneno haya. Sema na mimi sitakufa, nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Kama sema Zaburi ile ilimshinda kuzungumza, kwa sababu anajua anakufa. Ameshaagana kila kitu, ameshamwambia mume wake kwamba hawa watoto naomba uvumilie, usioe mpaka huyu mtoto afike umri fulani ndio uoe. Wasitese watoto. Ulikuwa ni uchawi. Hakufa kabisa, alipona. Baada ya hapo nami kuingiza kutoa yale na kuingiza neno la unabii, alipona, akanenepa, akaendelea na kazi ya Mungu. Uchawi. Wangapi wametabiria vibaya, wamekusema, wanasema mwenzako vibaya, unamloga, unamuua. Midomo hii inaua, inaloga, ni uchawi. Ulimi ni uchawi mbaya. Unaweza ukaupona hata ule uchawi wa sumu nyingine, lakini huu mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, ulimi umeunganishwa na moto wa jehanamu. Hujasoma andiko hilo? Umekuwa connected kwa moto wa nini? Wa jehanamu. Kwa hiyo unaunguza, ni ubaya kuliko ubaya mwingine wowote. Unaua. Mtu anaweza kadhoofika kwa ajili ya maneno, akakosa na usingizi kwa ajili ya maneno, na mwili ukawa dhaifu, kinga mwilini zikaishiwa na nguvu. Kuna wagonjwa wako hapa wengi, sio wagonjwa. Kini sio ugonjwa. Kuna maneno yaliingia kama sumu ndani yao, kama uchawi. Uchawi wa maneno ni mbaya sana. Na Mungu anasema hawa wachawi hawa nje. Wengine wanasema ni wazinzi. Sio ule uzinzi wa Biblia. Zinzi huko kwa watu wenye ndoa. Ulifanya mkataba na Kristo, ukasaini siku ile na kupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi. Na siku ile sisi naoa, niliambiwa rudia maneno haya, na kupokea kuwa mke wangu, na ataishi na wewe siku zote katika hali mbaya na katika hali nzuri. Nikajiunguza hivyo. Wiki hiyo hiyo mama kaanza kuugua. Wiki hiyo hiyo iliyofuata, kila wakati hiki sitaki, hiki sitaki, akakonda. Kumwangalia ule uzuri siuoni, amebadilika uso. Namwacha ndani, naondoka, narudi. Nikirudi furaha inaisha kwa sababu sioni meno mazuri ya mke wangu. Sasa sisi tulifanya mkataba Tutamtumikia Mungu. Huu ni mkataba na hii ni ndoa iliyounganishwa na Mungu mwenyewe. Na anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Katika maisha yangu yote hakuna mwingine, ni wewe Yesu. Na nilipooa nilipokea nafsi, nilipokea mtu, sikupokea hewa au maneno. Nilipokea. Na mimi nilipompokea Yesu, nilipokelewa na Yesu, nikampokea Yesu mwenyewe, sio mawazo. Nikawa mke wake wa kuishi naye maisha yangu yote na kumtumikia yeye kama kichwa changu, kumstahi, kumheshimu. Sasa natokea dume lingine, namwacha Yesu, naenda kuolewa na dunia na anasa, nafanya na mkataba. Huo ni uzinzi. Unakuta na wana madume hawa wawili na huwezi kuwafurahisha wote, haiwezekani. Kwa Kristo wewe ni mke wa Kristo, tena mke wa dunia. Unataka kuifurahisha dunia nje, wazinzi. Je, wale wanaofanya urafiki na dunia, Yakobo anaeleza, hamjui kwamba huo ni uzinzi? Hujasoma andiko hilo? Huo nao ni uzinzi. Na haya yote ni kwa sababu tumedumbukia kwenye uzinzi, tumemzoea. Hata mume akimzoea mke wake akamwona ni wa kawaida, macho yale yanatoka, anaanza kuona mke mwingine, jike lingine huko nje. Ndio uzinzi unaanzaga hapo. Lakini kila siku unamuona ni mpya kwako. Ukitoka unaona kama sijui binti ametoka wapi, huone uzee, huone chochote. Juzi juzi nilikuwa kijijini, nikamwandikia mke wangu, nikashtukia namtaja majina mengi, mama, rafiki yangu. Alicheka sana. Nikamwambia nimemaanisha hivyo mke wangu. Alifurahi. Tuko pamoja. Nimerudi nikamwona, mbona umebadilika? Akasema wewe ndio umenibadilisha. Akasema jina la Bwana libarikiwe. Tunatakiwa kumuona siku zote ni mpya. Siku zote ni mpya kwetu. Tukizoea, hii yote ni shida ya kuzoea. Tunajifanya tumekomaa, tumemjua Mungu. Hujamjua Mungu hata chembe ndogo. Tumejiingiza kurizika. Yamkini nilisema nitangulia, hata kufurahisha, lakini sina budi kukwambia mimi ni mchungaji pia, na zaidi ya yote ni baba. Nimalize, niache kuendelea na pale, nimalizie hili. Yeremia, nataka kumaliza hapo. Nimaliza kidogo tu nikusomee ile andiko, halafu nimalize hapo. Yeremia 6 mstari wa siku 10. Tusome hapo msomaji, mstari wa 6. Somo wa 6 na wa 7.
Yeremia sura ya 6 mstari wa 6. Maana Bwana wa majeshi asema hivi, jikatieni miti.
Ngoja, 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 ngoja. Umesoma wapi? Samahani, nafikiri kwa mstari wa 10 na kitu. Ngoja niweke miwani. Panasema Bwana asema hivi, ya mstari wa 16. 16 samahani.
Yeremia 6 mstari wa 16.
Yeah.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Ndio.
Iwapi njia iliyo njema?
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Yes.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Hatutaki kwenda, hatutaki. Sasa ninakushauri, angalia Ukristo wa mwanzoni ulipookoka na hapo ulipo. Simama hapo popo uangalie. Rudisha macho yako nyuma. Na Israeli anasema simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mambo ya kale, ilikuwaje huko. Sasa napojiuliza mwanzo wa wokovu wangu na sasa, angalia kama bado uko kwenye njia ile uliyoianza wakati unaokoka, ule upendo uliokuwa nao kwa Kristo kama bado unao au umeshabadilisha. Rudi nyuma, pima Ukristo wako. Tunaenda kumraki Yesu wakati wowote, parapanda inaweza ikasema ikalia, lakini Yeremia anawaambia waangalie nyuma, mwanzo ilikuwaje hapo walipoanza na sasa, wajitazame, warudi kwenye hiyo njia, rudi kwenye kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, rudi kwa Mkristo wa kweli. Tuache kuchanganya dunia, tuziache tabia zile za kidunia. Sisi ni wana, ni jamii ya mbinguni, na tuko hapa kwa makusudi kabisa ya Mungu. Hatuko duniani kwa bahati mbaya. Tuna mission tuliyoletwa nayo, tumetumwa kufanya. Tusipoteze na tuwe makini. Siku moja nilikuwa naenda Shinyanga na mwenzangu, tunaenda kwenye Injili, tukafika Nzega, tunajisikia kwenda haja gari stendi, na pale sasa tukaambiana hivi, tusitoke wote watatuibia. Mwenzangu akatangulia kwenda na mimi kabaki ndani nachungulia lile begi langu. Pastor mwenyeji akaja wa Nzega, aliposikia kwamba tunapita pale kuja kutusalimia, tukawa tunaongelea, nikaogopa kuteremka chini kwa sababu nikiteremka chini wanaweza kupeleka begi. Nimekaa dirishani tunaongea naye, akaja mwenzangu nikamwambia njoo huku ndani ukae huku, alafu mimi nikimbie kabla gari haijaondoka. Sasa kwa nikawacha wanaongelea kidogo, gari kaanza, makondakta wale tuingie, wakaingia watu, nikawasha liondoke. Anaangalia mwenzangu akaona kanda mbili ya kwake iko chini. Hii kanda mbili kama ya kwangu, mguu mmoja. Tukaangalia juu, begi lipo. Tukaona amani kwa sababu begi letu lipo pale. Imesogea kidogo, wasiwasi mkubwa katuingia. Hiki kimetoka wapi? Mbona kama kaniuliza hii kama ya kwangu, asema hey. Tukauliza wasafiri, kuna mtu amepoteza kiatu hapa. Tukawaonyesha, kila mmoja anaangalia, sina kana mbili, kimya. Baadaye akasimama tazama, kumbe ile begi sio la kwetu. La kwetu limekwisha sogezwa, limewekwa huko mbele. Alipofu sio lenyewe, linafanana na begi letu, lakini wamelitoa. Kwende lile begi tukakuta vitu vingi havimo, wamekwisha tuibia. Kwa mwenzangu aliyeiba bado hajateremka, yumo humu ndani. Kwa hiyo tupige kelele gari yani kasakiwe polisi. Kwa akasema yache tu, kama amepeleka uchafu wake basi. Mungu mwenyewe huko mbele. Niliumia maana nilikuwa na radio nzuri sana ya bendi 10 miaka hiyo, zilikuwa zipatikane. Jamani, niletea kutoka zawadi kutoka Ulaya, na mimi napenda kusikiliza taarifa. Niliumia sana. Hicho ndicho kilichoniumiza. Sasa ndugu zangu, usikagua, usije ukawa kama sisi. Kumbe imani imekwisha nyang'anywa, unafikiri uko sahihi, kumbe hauko sahihi. Mungu awabariki sana. Niombe nikuombee, kwa sababu muda wangu nimeupitiza, niliangalia vibaya saa yangu pale. Naomba usimame hapo ulipo. Simama hapo ulipo.
Sikutaka kuhubiri au kufundisha kama nilivyozoea. Nitaka kuleta ujumbe kama nilivyopokea. Na naamini sikuzungumza teolojia, nimenena neno la Mungu halisi. Sikuleta mahubiri mageni, ni yale yale mchungaji anakuhubiria siku zote. Amen. Sikuletea dini nyingine yoyote wala imani nyingine ya Kikristo, ni ile ile iliyofanya uokoke na umche Mungu na upate mateso unayoyapata leo. Naomba uinamishe kichwa chako na kusihi katika haya mambo ambayo Mungu alisema na moyo wangu. Ninaamini kabisa ni Mungu alizungumza na moyo wangu katika kuniletea majibu ya maswali niliyokuwa nayo, na kuliona kanisa limechanganyikiwa na kuiona ile nguvu nayoiona katika matendo siione. Kanisa hili letu walitujua watu wa power, walitutukana, walituzihaki, walitunenea mabaya. Makanisa mengine yalituchukia kwamba ni watu wa power, power, na wengine walitengwa kwa sababu ya power. Huu urafiki tulionao na dunia, ni kwa nini huko nyuma nilipookoka walinitenga? Si kwa sababu nafanana nao. Angalia, rudi nyuma, utazame, tunakaribia kumaliza. Chunguza moyo wako wewe mwenyewe binafsi, jitambue, unajijua. Hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kukutambulisha wewe ni nani kuliko wewe unavyoweza kujitambulisha. Naweza nikakosea, naweza nikakushuhudia kwamba wewe ni mtakatifu, kumbe wewe sio mtakatifu, kama tunavyokosea wakati wa mazishi. Sisi tunahesabu alikuwa anatoa fungu la 10, alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anahudhuria kanisani, kwamba tunaaminisha umati kwamba huyu mtu ameenda mbinguni kwa sababu ya moja mbili ni ya sisi, lakini mbingu nayo ina mambo ya kwake, na yule aliyekufa anajitambua. Na hakuna jambo ngumu kwa Wakristo na Wapentekoste linawafanya mioyo yao migumu. Sifa wanazopewa, anaogopa watu wote wananijua mimi ni Mkristo, mimi natumika kwa Mungu, mimi wananielewa. Sasa nikitokezea mbele, hilo linamfunga na hilo linawapeleka watu kufanya mioyo yao ikomae. Iungama nafsi yako. Ukiwa kuna shtaka lolote moyoni mwako, iungame nafsi yako mbele za Mungu. Maanisha kuungama nafsi yako, uungame Ukristo wako, yaungame na maombi yako yaliyojaa ubinafsi, yaliyojaa umimi. Ungama tabia zako ambazo hazifanani na tabia za Kristo na za wana wa mbinguni na za familia ya mbingu. Weka mikono yako miwili pamoja na mimi, sema maneno haya: E Baba, wewe unanifahamu kuliko ninavyojifahamu. Unaujua moyo wangu kwamba unanidanganya. Ni mara nyingi umenidanganya kuwa nimeokoka, kuwa ni mtakatifu. Baba, wewe unajua, wewe unaweza kupima, maana una munzane wa kweli unaopima mioyo. Ninauleta kwako, unipe moyo mpya, niondolee moyo huu mbovu wa kutokuamini, wa kukuzoea wewe, unaokufanya wewe kukuona kama babu yangu. Nisamehe katika hilo Baba, nihurumie, nisamehe Baba. Ninamwamini Yesu alikufa kwa ajili yangu, kwa ajili ya dhambi zangu. Kwa kupigwa kwake aliachia uponyaji wa roho yangu na wa nafsi yangu.
E Mungu, nisamehe, nisamehe. Nayaungama maisha haya yasintofahamu, yaliyojaa mashaka, yasiyokuwa na imani. Nisamehe katika hilo, nipokee kama nilivyo, unioshe, unifanye kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu, nifanyike hekalu la Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu katika maisha yangu, karibu ndani yangu. Wewe ni mtakatifu wa Mungu aliye juu, wewe ni Mungu mtakatifu. Njoo, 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 njoo katika maisha yangu, njoo katika maisha yangu, nipokee kama nilivyo. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Kristo, kuanzia leo, kuanzia leo na siku zote zilizobaki za kuishi kwangu, wewe ni namba moja katika maisha yangu. Unifanye kuwa mtu yule unayemtafuta, unitumie kuwa chombo kinacholeta utukufu wako duniani na sifa zako duniani. Unitumie nami leo na kuahidi tena, nitakutii siku zote za maisha yangu. Zibua masikio yangu, nipe sikio la kukusikia wewe, kukutii wewe, kukufuata wewe maisha yangu yote. Shusha mikono yako, weka kwenye moyo wako. Aisonda ihibisai topikorde sendai bahambi bobosi papodile isai kindis foli nehambo bobospei isonda ihas kusotenda sembo ramba senda yo hindorombo sambi ramba selando. Oh. Alabos. Kaisolinda bas. Baba, katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, uyasikie maungamo ya wanao, uwatwae wanao, wafanye wawe mtu yule unayemtafuta, mtu yule ambaye atasimama mahali ungesimama, mtu yule atasema kile ambacho unasema. Mfanye mtu yule atafanya kile ambacho unataka kufanya, atakayekwenda kwa ajili yako. Mfanye mtu yule atakayeeneza utukufu wako, e Baba. Naomba ombi hilo nisikilize Baba. Nyosha mkono wako wenye nguvu hapo alipo, gusa upya maisha yake, yaguse maisha ya ndani na ya nje, badilisha fikra zake na mtazamo wake. E Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu halisi, wewe ndio shahidi mwaminifu wa kanisa, na umedhaminiwa na Baba kuwaongoza watu hawa. Ongoza mtu huyu, mlinde na kumpigania, mtetee e Roho Mtakatifu, hakikisha hapotei, anaisikia parapanda hapo itakapopigwa asubuhi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu aliyefufuka katika wafu, katika jina la Yesu Kristo. Erabasakatorabo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah, hallelujah. Naomba kwako wewe ambao ni mgonjwa sasa, kwa imani Bwana alifanye hili.
Gusa pale unapoumwa sasa hivi. Paguse hapo unapoumwa, kwa sababu muda wangu umekwenda. Gusa hapo unapoumwa katika jina la Yesu Kristo. Gusa pale unapoumwa. Nguvu ya uponyaji kutoka kwa Kristo. Yesu Kristo hana ubaguzi, amekufa kwa ajili yako, alipigwa kwa ajili ya wewe, aliteswa ili usiteseke. Hakuna sababu ya kisheria wewe kuteseka ikiwa Kristo aliteseka kwa ajili yako. Aliyachukua maumivu yako mwenyewe, alichukua maumivu ya uti wa mgongo, maumivu na magonjwa yote aliyokuja kwa namna yoyote. Kwa damu ya Yesu Kristo, wewe hakuna sababu yoyote. Ewe ugonjwa, sikia, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo mfufuka. Hama katika kifua chake, hama katika tumbo lake, hama katika kiuno chake, hama mgongoni. Uvimbe wa namna yote, sikia, nyamaza kimya, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Toweka na kuapisha kwa jina la Yesu. Toweka, hama uvimbe, hama uvimbe, hama uvimbe. Kansa ya damu, kansa ya aina yote, kansa ya uzazi, kansa ya damu, kansa ya mifupa, aina yote, hata kansa ya ngozi, kwa namna zako zote we kansa, na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Mtoke mama huyu, mtoke baba huyu, mtoke kijana huyu, mtoke binti huyu. Hakuna sababu. Amesimama mbele ya kiti cha rehema cha enzi. Huyu ni mwana wa Mungu. Yesu alikufa kwa ajili yake, aliteswa, alipigwa kansa zote. Hana sababu ya kumtwisha kansa tena, maana huyu si mgonjwa. Hama, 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 achia, achia hapo ulipo, achia kichwani. Ewe pepo la kichwa kisichosikia dawa, kisichopona, na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka kichwani, toka katika mishipa yake, toka katika viungo vyake, toka katika damu, popote ulipo, roho ya kichwa, hama kwa jina la Yesu Kristo. Hama ewe roho ya magonjwa, roho ya udhaifu wa miguu, toka katika miguu yake, toka katika miguu yake. Roho ya udhaifu wa masikio, toka katika masikio yake, toka katika macho yake, toka katika meno yake, toka katika mdomo wake, toka katika koo lake, toka katika mabafu yake, toka katika mapafu yako, toka katika maini yake, toka katika figo lake, toka, toka, hama popote ulipo kwa jina la Yesu. Kwa kuwepo kwake amekushtaki hapa na amenituma nikufukuze. Hama kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji ukashukie, uwe mzima katika jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu. Mapafu yako yawe mazima, ini lako liwe lizima katika jina la Yesu. Kitima, ini lako liwe lizima katika jina la Yesu. Utumbo wako mkubwa na mdogo uwe mzima katika jina la Yesu. Mwili wako kuanzia utosi hadi kwenye nyayo uwe mzima. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea afya, pokea afya yako, pokea afya yako katika jina la Yesu. Sema kwa nguvu amina. Sema amina. Sema kwa imani napokea afya yangu. Kwa imani napokea afya yangu. Mimi ni mzima wa afya. Piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Amen, amen.